Nilienda makanisa Meru Kiangwa na kunywa ndubia, hakuna uwezo wa sukari tena.
I went to many churches in Kiangwa. I'm taking Rubia. There is no ability to buy sugar.
Nikakaa hapo, nikakaa hapo mpaka uwanja ukapatikana.
And I stayed there and stayed there until we got a plot.
Natumwa huko kila siku, nikirudi missionary ananiambia enda Kiangwa, sinunguniki.
I'm sent there every time. When I come back, mission says, go back to Kiangwa. I don't mama.
Haleluya!
Hallelujah.
Nakula ndubia katika nyumba ya mzee Basiti,
I'm eating rubia from the house of Elder Basti because he's not able to buy milk.
maana uwezo wa maziwa hakuna, na mboga ni majani ambayo hata sijui ni majani gani.
And really, she just leaves vegetables, I don't know which.
Maana ana mzee huyu ana mzigo, watoto wanasoma.
Because that elder had a burden, children were in school, until that old man came to salvation.
Haya, mpaka mzee akaja akaokoka. Hapo kwanza ilikuwa ni mama peke yake.
Earlier, it was only the mother.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini mzee hana vita na kanisa.
But then the old man was not fighting for anybody.
Mwisho naye akaokolewa.
So eventually he came to salvation.
Sasa tukakaa hapo mpaka mzee jirani akatoa uwanja, tukauchimba, tukachimba, maana ni mteremko namna hii, tukajenga kanisa.
So we stayed there until an elder neighbor there gave the plot. We began digging because it was sloppy. We built a church there.
Leo ukienda kuna kanisa kubwa, na mimi nilikunywa ndubia, chai sio na sukari,
Today when you go there, there's a very big church. And I took rubia from there. Tea that has no sugar in it.
na sikusema mimi sitaki kwenda huko.
And I didn't say I don't want to go there.
Nikirudi naambiwa enda Kiangwa, nikirudi na misha naambia enda Kiangwa.
If I come back, I'm to go back to Kiangwa. If I come back, mission tells me go back to Kiangwa.
Niko huko siku moja nikaota
I was there one day, I dreamed
dada anakohoa. Niko huko siku moja huko, na dada ni mdhaifu,
that my wife is coughing. I was there. And she was very weak. In 1987, she was very weak.
87, dada ni mdhaifu, ana mimba ya kwanza, ni mdhaifu.
She was heavy with womb, that the first womb, she was very weak.
Sikudai nibaki nyumbani maana ni mdhaifu.
I didn't demand to remain at home because my wife is weak.
Nikaamini Mungu aliyenipa mke atamponya, mimi naenda tu.
I believe that God who gave me this wife will heal her. So I'm just going.
Na ilikuwa tunakaa wiki mbili mbili.
And we were staying there for 2 weeks.
Kakaa Jumapili ya kwanza, ya pili, Jumamosi ile ya kuwa ni kesho ninahubiri nitoke Jumatatu.
So I stayed there the first Sunday, the second Sunday. That Saturday, the next Sunday I'll be preaching and come back.
Usiku huo
So that night I dreamed.
nikaota anakohoa, anakohoa, na ni mjamzito nimemwacha.
I dreamed that she was coughing. She was coughing. And she's heavy with womb.
Nikaota anakohoa, anakohoa, anakohoa mpaka anakauka.
I dreamed that she was coughing. She was coughing. She was coughing until she collapses.
Nikaona huko Kiangwa ninamshika huyo dada, na funga macho, pepo mauti kwa jina la Yesu toka, pepo mauti kwa jina la Yesu toka.
So I saw in Kiangwa, I was holding my wife. Tell her, close your eyes. The demons of death in the name of Jesus go out. The demon of death in the name of Jesus go out.
Nikaamuka.
So I woke up.
Ni nini?
Huh? What is this?
Ni nini?
What is this?
Haleluya.
Hallelujah.
Kulipokucha Jumapili
So when it was done on the Sunday, and there were no calls or message.
na kulikuwa hakuna simu, nahubiri, lakini pepo anaambia wewe,
I'm preaching, but the demon is telling me, you'll
wewe, wewe utaletewa ripoti, hakuna mtu.
get a report that the wife is dead.
Namwambia pepo mwongo kwa jina la Yesu.
I tell the demon, you are a liar in the name of Jesus.
Yesu anasema apataye mke anapata kitu chema.
Jesus is saying, whoever gets a wife is getting a better thing.
Lakini anazungumza.
But then he's talking
Kulikucha asubuhi Jumatatu,
in the morning of Monday.
Chogoria haraka,
Chogoria very quickly took a bus straight away.
gari moja kwa moja zina kule, gari za Meru zinafanya hivyo,
The buses in Meru, in mountains,
milima Nairobi saa 6, gari saa 12 niko hapa ya mchana, gari ya mchana kutoka Nairobi.
Nairobi at 12 noon, in another bus at 6 o'clock I was here. I took a bus at the afternoon, at the noon bus there.
Nimeshuka pale, wadugu wananiambia karibu, lakini pepo ananipa kuangalia kwa macho.
When I lighted there, oh, brothers were telling me welcome, but then demons are giving me to look at their eyes.
Maana yale nimeyaona yale.
Because what I saw there, I have faith, but there's someone telling me, but then I feel I have the faith.
Nina imani, lakini kuna mtu ananiambia wewe, lakini nasikia imani, pepo muongo. Haya, nikaenda nyumbani kukozi, kamkuta anakoroga koroga kauji kake.
Okay, I went home. I met her. She was making some porridge.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord very much.
Haya, habari ya tangu wiki mbili, salama.
So how are you? Have you been for the 2 weeks?
Ni salama, lakini juzi Jumamosi usiku.
I'm very okay, but on Saturday, so the same Saturday that I was dreaming there,
Jumamosi hiyo mimi nilio Biblia ikatimia, wazee wanasema ni wazee wataota ndoto au ni vijana.
the Bible was fulfilled. It says the elders will dream a dream.
Akaniambia juzi Jumamosi usiku nimekuwa na kukohoa, lakini kulizidi usiku huo.
He told me on Saturday night, I had coughing, but that day it was so intensive.
Nimekohoa mimi usiku huo.
I coughed that night.
Hata nikaita, tulikuwa tunakaa na wahubiri wengine kwa hiyo room.
There were some preachers there who were rented together with him.
Alphonse Muganga alikuwa humo ndani marehemu, na Joel Rocha alikuwa
Alphonse Mganga was there, and Joel Rocha was also there,
humo, na Sami Garama walikuwa humo.
and Sami Garama also.
Akasema Na rumu yangu ilikuwa imepakana na Alphonse Muganga.
She said, and my room was just next to Pastor Alphonse Muganga.
Akanambia niliita pastor huyu Alphonse Muganga akaniombea, lakini wewe hungeniona.
So I called Pastor Alphonse Muganga to come and pray for me. But then you wouldn't have seen me.
Mtu ana mimba alafu ashikwe na kukohoa.
A person who is heavy with womb and then coughing.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikasema sikumwambia niliota nini.
So I didn't tell her that I dreamed there.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kule kutii missionary
So by obeying missionary,
nikasema yeye anajua shida zangu.
I said he knows my problem.
Yaani nimwambie niache nyumbani maana dada hawezi.
But then I say, don't send me there because my wife is unable.
Aliyenipa mke ni Mungu wake, na aliyeomba nioe ni yeye.
He believes in his God, and he's the one who prayed.
Hata mimi nilikuwa sina haja ya kuoa, yeye ndiye alinihimiza nioe.
In fact, I didn't want to marry. He's the one who pushed me to get married.
Basi nimwambie nataka nikae nyumbani maana dada hasikii vizuri, na yeye hiyo shida anaijua.
So I tell him that I want to stay home because my wife is unable, and he's aware of the problem.
Tiini wenye kuwaongoza.
You obey those who are guiding you.
Mimi nikatii.
So I just obeyed.
Uzima uliingia paka leo, paka kesho, paka kesho kutwa.
And life came up to date, up to today, up to today.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.